Watu wangu wa nguvu, inakuwaje watu wangu wa stamina? Kama kawaida, mimi najulikana kama Kaka J na niko hapa na wanangu wa nguvu nyuma ya kamera. Kama kawaida ni wana Kenya Online Media ambao wanafanya vizuri, na hivi leo na hangout na kati ya mainfluencer wakali zaidi East and Central Africa. Niko na mwanangu wa nguvu ambaye ukimwona kwenye kamera jua kwamba kuna mambo fulani ambayo ningependa tuweze kuzungumzia. Si mwingine bali ni Daktari Mash Pula. Inakuwaje?
Shwari kabisa, Mungu anasaidia.
Unyama mwingi.
Unyama mwingi, mafanikio kwetu kabisa.
Ehe. Au sio?
Ya, unajua lazima na hichi kipindi, unajua tukiwa Nairobi hivi na hii weda mwanangu, itakana ukae vizuri, nakana unaangalia sehemu, unaangalia kama kuna sehemu mtu anakaa peke yake, unajiongeza kama mtoto wa kiume.
Kweli.
Mjini unajua tumekuja kujiongeza. Usilaze damu, usiweke tu ndevu kwa ajili watu wanaweka. Ndevu zina kazi yake bro, sawa?
Kweli.
Naona tu unaweka ndevu lakini hujui ndevu inatumika kwa kazi gani. Ndevu sasa inavyotumika mjini ni wewe unajiongeza. Ukipata mtoto wa kike anakaa peke yake, mwanangu jiongeze.
Isije ikawa kwamba unatumia masuala kwenye interview ili kuweza kunitusi bwana.
Mi sijasema na kutukana bro, sijasema na kutukana. Ni baadhi tu ya vitu ambavyo nakuambia kwenye maisha inabidi ufanye kama mtoto wa kiume.
Kweli.
Si umeipata hiyo?
Kweli.
Yeah.
Bwana, kwa siku za hivi karibuni mambo yamekuwa kichacha kwenye mitandao ya kijamii, masuala yamekuwa yakitendeka hapa nchini ni mengi zaidi ya nchi huku Marekani, tunazungumzia Tanzania, Uganda, kila mahali mambo yamekuwa mengi na sijakuona ukiweza kuzungumzia. Kwa nini bwana umeingia chini hivi?
Kwa sababu nina vitu vingi ambavyo nafanya na ukiona ninataka kuzungumzia jambo ujue limenifika kooni.
Kweli.
Alafu mambo ijaenda jinsi ambavyo nilikuwa mimi nataka yaende, kwa sababu kuna vitu vinafanyika kwa ulaghai. Kuna vitu watu wanavifanya kwa ajili ya benefit yao. Sasa ndio kwa maana ukiniona nazungumza kwa ukijua mambo yamechemka.
Au sio?
Mambo hayako sawa bro. Mambo kabisa kwenye tasnia burudani hayapo sawa.
Ukizungumzia burudani bwana, ningependa tuweze kuangazia mambo fulani ambayo anajulikana kama Butita. Ni miongoni mwa wasanii ambao wametoka hapa nchini Kenya, sasa hivi wanapunga unyunyu kule Marekani. Sija kuona wewe kama Mash Poul, sijamuona mkubwa wako Daktari Kasipul akiweza kuchukuliwa. Inakuwaje?
Buda, tuna mambo mengi tunafanya. Unajua sisi huwa tuendi kwa michakato ambayo ya ubaguzi, kwa sababu hakufaa aende, alijipendekeza mpaka akaenda kule. Kuna watu wanafaa waende hivyo vitu bro. Sijui nani alimpeleka kule ule mtoto, alienda kama nani?
Nasema kwamba ni miongoni mwa watu ambao kwa kweli wanajielewa zaidi hapa nchini Kenya.
Ai, Buda, tuko na watu wengi wanajielewa, tuko na watu ambao wanajielewa. Kuna watu ambao wanainua watu mpaka unaona. Ndio nakwambia kuna vitu vinafanyika kwa ubagai, kwa ulaghai ndugu yangu. Ni vitu ambavyo tukianza kuvizungumzia hapa, nikianza kukuambia ndugu yangu, vitakuumiza wewe roho. Kwa nini wewe ukuenda? Wewe ndio online media unafanya vizuri dogo. Wewe ndio ungeenda kule hiyo mbwembwe mbona yaende? Sijui kama unanielewa. Ndio nakwambia kuna vitu vinafanyika, yaani vitu havieleweki.
Kweli.
Mimi sikubaliani na hiyo kabisa. Sikubaliani.
Kwani unahisi kwamba nini kilifanyika?
Kwa sababu kuna watu ambao acha nikwambie, kuna watu ambao wanafanya vizuri. Kuna watu ambao wanainua watu juu. Lakini wakupewa zile platform ya kufanya nini? Ya kuenda kule. Wanapea watu ambao hawataki hawafanyi lolote. Watu wako tu wanalaza damu.
Kweli.
Hakuna kitu ambacho wanafanya. Eti sasa ukienda katika nani zao wanakuambia unyonge tai ufanye nini kwenye interview zao ndio qualify bro. Sawa, sijui unaipata hiyo.
Nakuelewa mwanangu.
Sasa mimi changu chenye naweza sema jambo ambao walichukua ule mtoto, sijui umemtaja ni nani ule mtoto, wakampeleka kule Marekani. Sasa mtoto amejipeleka mbio mbio, anaenda anajipeleka mpaka anajienda kupigisha na watu mapicha. Sasa anaoneshana yeye yuko Marekani. Marekani sisi tuenda daily. Sisi Marekani tukipiga simu tunaingia Marekani tunarudi bro.
Mbona hatujakuona ukipiga picha labda pia wewe?
Ai, Buda. Kuna watu hatuishingi maisha ya nini ya show off bro. Tunaishingi maisha ambayo yametulia bro.
Kweli.
Soft life.
Kweli.
Yeah.
Bwana, wewe ungepewa nafasi ya kuweza kumchagua mtu mmoja ambaye unahisi kwamba angekuwa aende pale na hakuweza kupata nafasi, ungempa nani nafasi?
Watu ni wengi ambao ningewapa hiyo nafasi. Mtu kama Ezra.
Taja mmoja.
Unaona Ezra? Ezra ni watu ambao wanajielewa. Yaani watu wenye ukisema tuwape platform ya kuondoka, tunawapa platform wanasonga mbele.
Kweli.
Umeona mtu kama DJ Lebs anapata tabu kwa hii street. Sisi tungempeleka kule kuna vitu angejifunza, unaona?
Kweli.
Watu kama hao tungewapea platform ya kwenda kule. Umeipata hiyo?
Nimekuelewa. Tukiachia mbali na yule ambaye amekwenda Marekani akakuacha hapa nchini Kenya ukiteseka, hebu tuzungumzie Injili ama tunazungumzia gospel hapa nchini Kenya. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye mstari wa mbele kuweza kupiga ama kuweza kupromote wasanii ambao wanaimba muziki ya Kiinjili, na zaidi ya wote unapromote pia hadi mapasta.
Tumemwona mchungaji fulani ameweza kuingia kwenye mitandao ya TikTok. Namzungumzia Nabii Prophet Kanyari mwenyewe. Inakuwaje?
Ah bro, inauma ndugu yangu, inakera.
Kwa nini? Kwa nini?
Kuingia kwa platform kama ya TikTok kama pastor is good.
Ehe.
Kufanya entertainment kama pastor is good, but in no more extent bro.
Ehe.
Wanavuka mipaka, pastor anavuka mipaka.
Unamaanisha nini?
TikTok wanacheza cheza na mtoto wa kike na matiti, nionyeshe matiti, nionyeshe matiti, yabariki. Sasa we niambie pastor, unatufunza nini bro? Ujue, acha nikwambie, hata TikTok kama wamesema ni under 18 bro, kuna watoto wadogo wanaingia TikTok bro.
Ehe. Kweli.
Mtoto na miaka 10 ako TikTok.
Kweli.
Leo hii bro manzee, kitu ambacho kimeniuma na kimefanya nimekerekwa bro.
Ehe.
Take it to the bank. Bank very early in the morning. Utanipa feedback bro.
Ehe.
Kupeana trust mafuta mbele ya madebao bro.
Na aliyapokea mchungaji. Una maoni yapi kuzungumzia kwamba yule ni kati ya wachungaji ambao wanasema kwamba yeye ni prophet wa TikTok? Wewe ni miongoni mwa watu ambao kwenye TikTok na siku kuona ukienda kanisani, umeokoka mwanzo?
Mimi siwezi andamana kwenda kufanya vitu kwa sababu hapa kuna madebao. Madebao yalibadilishwa. Unajua sehemu ambaye tunaabudia Mungu bro. Unajua pastor amefika ule pastor amefika extend yenye mpaka amemdarau Mungu. Watu wote ambao walimdarau Mungu na wakaamini hakuna Mungu walifariki bro.
Kweli.
Sasa yeye ameamini hakuna Mungu. The place ambayo unaenda unaomba, the place ambayo watu wanaamini wanapata uponyaji, leo unaudhadhalisha mbele ya hapo. Unapewa mafuta, unapewa sabuni, unapewa mpaka na condom, na unazichukua pasta mzima juu ya kutrend, juu ya trending tu. Hiyo ni fact, anataka trending. Mbona asikuwe pastor straight forward? By the way, kama pastor, let me take Pastor Nganga. Pastor Nganga is good. Yeye akisemanga kitu trend, saa hii ina trend.
Kweli.
But atumii kiki. Ameingia TikTok kwa njia nzuri, but anaingia TikTok kwa njia mbaya. To supporting vitu vingine ambavyo hata venye havifai kusapotiwa, ni vitu ambavyo vimekatiwa kwenye jamii ndio anavyosupport.
Kwa mfano nini?
Kwa mfano kama wewe na wewe mko pamoja, hivyo ni vitu ambavyo naona anajaribu kuvisupport.
Kwa njia gani?
Kwa sababu acha nikwambie kitu bro, wewe ni pastor, inabidi ufunze watu jinsi watakavyoishi na jinsi watakavyobadilika.
Kweli. Kweli.
Sio wewe sasa uanze kuonyesha hivi na hivi. No, haifai. Inafaa uwapee watu the right direction ya kujua kuna Mungu, ya kujua kuna hivi.
Kweli.
Na let me tell you bro, hii kitu ya kupeana pale kwenye madebao is na script walikuwa wamepanga tayari. Wacha sasa nikupasue.
Unajuaje hivyo? Ehe.
Hii ni kitu ambacho walikuwa wamekipanga, alienda akapanga na huyo msichana juu unajua bro, we are looking to trend.
Kweli. Ehe.
Anaangalia trending, anaona anataka kula upepo sana, atembee.
Kweli. Mchungaji yule
Sasa ni mchungaji mkubwa na anafanya hivyo mbele ya madebao. Leo saa 2 nenda kuona malaya mkubwa kwenye TikTok. So kwenye madebao bro, madebao.
labda anataka kumuokoa aokoke kabisa.
No, hata kama ni kumuokoa bro, that is too much. So haifai. Ukikutana na huyo pastor wako mkataze, mwambie kuna vitu vingine anavifanya, anavuka mpaka ndugu yangu.
Si wangu, si wangu.
Sawa?
Anakuangalia kwenye kamera sasa hivi, anaenda kuipata ujumbe huu kabla aingie kwenye live ya TikTok.
Unajua sikiza, yeye ni mkubwa, siwezi nikamu advice, but according to me wanasemanga wewe ukizaliwa mbele yangu ina maana umejua mengi, lakini mimi nimezaliwa baadaye.
Kweli.
Kuna vitu ambavyo Mungu alimpa kila mtu knowledge yake. Una knowledge yako, unaweza ni advice, unaweza advice babako na akatake your advice na ikamsaidia. Sio lazima alitoka mbele yako ndio akija ati wewe ndiye anakuadvise. No, wewe unaweza mpa advice na ikamsaidia juu kuna place anaenda wrong na unajua this is ameenda wrong. So nyinyi baada ya kumwambia anaenda wrong, nyinyi ndio pale mnakutananga pale kwenye TikTok yake, mnashirikiana, mnacheka, mna all fans, mna enjoy. Si ni kweli?
Hebu bwana, nataka uambie wale washikaji wa kwake ambao ni wafuasi wa kwake ambao wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii ya TikTok. Ningeomba tu uweze kuwapa ujumbe fulani hivi, kuambia nini?
Mimi kitu ambacho naweza waambia, wamekosa kitu ambacho walikuwa wanakifuata. Unajua watu wanatafuta uokovu, lakini kumbe ndio wanapoteza, wanapotezwa kabisa, na watapotea na watapotea. TikTok is a good platform ambayo ya kusupport na kuleta umoja kuleta watu pamoja.
Kweli.
But sasa wale watu wake wote, angalia the majority of people wenye wao wana add kwenye hiyo life yake ni watu sampuli gani? Drama tupu, lifestyle tupu.
Mtu ajui chenye mtu anaweza fanya anything bad. Is don't care. Mtu ameka kwenye maisha ameka suluhu mwanangu. Utamwambia nini? Alafu yeye ndiye anawajoinisha watu. Watu, mtu wewe na mtu wake mnajoinishwa pale.
Uongo kweli.
Ah, uongo kweli, wewe si unaishi huko daily. Mbona wewe si unaona hiyo life ama uingie sasa umpate iko life. Buda wanafanya vibaya. Ni kudhalilisha Mwenyezi Mungu. Watu wengi wanalia, pastor ameingia TikTok, kuna vituko gani hizi bro? Vituko gani hizi? Unaona kuna vitu zingine hata ukiingia mahali na place bro, just go and enda na direction nzuri. Hata kama kuna entertainment, entertain people, but kuna venye unawaleta through entertainment, unawarudisha katika wokovu, but sasa sio kuwapoteza. Hakuna kitu ambacho anafanya bro.
Bwana, tukielekea kumalizia, tumemwona Daktari Ezekiel Mutua akisema kwamba yule Kanyari anafaa kushikwa awekwe ndani, alafu TikTok ya kwake aweze kubaniwa kabisa.
Yeah. Basi.
Je, unahisi kwamba unambatana na hilo?
Ah, hiyo tena na agree 100%. Siwezi bisha mwanangu, kwa sababu ni unapoteza watu, ni kupotosha watu, unapotosha.
Kwa nini? Kwa nini?
That guy mimi nilimpenda mwanzo, but venye alifika mahali akabadilika, akaona fame bro. Ukionja hii fame ni mbaya, ni mbaya.
Kweli.
Hata unaweza vua manguo ukatembea uchi hapa, mkamwona yeye atembea uchi mpaka kule juu ya kutrend, only trending. Mtu anaweza fanya anything because ya trend.
Wewe bwana kama Mashpuli.
So kama wakifunga akaunti yake, mi naona that's good, wafunge na hata baniwe.
Kweli. Hao ni maoni ya Daktari Ezekiel Mutua. Ikiwa ni wewe kama Mashpuli daktari, ungependa afanyiwe nini?
Yeah, I mean naona tu apewe kitu ya kwanza hiyo akaunti ifungwe, alafu aitwe apewe guiding and counseling. Mapasta kama kina Pastor T, kina Pastor Ng'ang'a, wote wamuite wamkalishe chini, wamuonyeshe the way ya kumove, sio hivi kwenye anaenda huku buda, siku mbili tatu mtapata habari.
Kazi ipo. Hebu bwana, kabla tumalize, naona kwamba umekasirika zaidi kuhusiana na masuala haya.
Yeah.
Kwenye muziki wa gospel hapa nchini Kenya tumekuwa na wasanii wengi wamesema kwamba ni machairman, lakini nataka nilipate kutoka kwako leo hii. Wewe unahisi kwamba muziki wa gospel uko wapi?
Unajua saa hii chairman tulibadilisha chairman.
Nani?
Hamna habari.
Hebu tuambie.
Sasa hizi nawapea. Hizi hata hakuna mwenye amezitoa. Ni mimi ndio nimekuwa nazo.
Kweli.
Tulikuwa na wasanii wote mpaka Ringtone, tukakuwa mpaka na kina Mashimwana, Mr. C, tukakaa chini mpaka na Guardian Angel.
Kweli.
Tukaangalia tukasema tupe nani chairman wa gospel. Unajua guess tulipea nani?
Sijui.
Wewe unaweza suspect nani sasa ndio chairman?
Ringtone.
Ai. Chairman sasa ni Ezra. Yeye ndio chairman wa gospel. Sasa kama ukijua Ezra ndiye anaenda kunyondiwa kama chairman wa gospel. Ametoa nyimbo, achana mambo ati sijui lawyer, lawyer. Enda angalia lawyer, lawyer hakuna kitu inafanya. Angalia nyimbo hawa. 100. Lawyer bado ina
Tukimalizia kabisa, naomba utie jambo kwa watoto wa kike ambao wako kwenye mtandao wa TikTok na wanafanya vitu ambavyo kwa kweli si vya kufurahisha kwenye jamii.
yeah. Vitu kama gani? Be specific kwa sababu vitu ni vingi.
Umevitaja kwamba wengine wanatembea uchi, wengine wao wanaitisha hela fulani kwa njia fulani. Umekuwa kwenye TikTok, najua unajua.
So kama wanafanya hivyo, kila mtu ako na his benefit. So mi nafikiri kama mtoto wa kike ana decide kufanya kitu, ana maamuzi yake kwa sababu ana akili yake timamu.
Kweli. Kweli.
Yeah, so hata akiamua atembee uchi fresh tu.
Kanyari akiamua atembea uchi pia.
Fresh, si ameamua kutembea uchi. Fresh, sasa mimi nitamzuilia vipi mwanangu? Na amechukua TikTok ya kwake, simu ya kwake ameweka, ameenda uchi.
Jumapili hii tumealikwa tuende kwenye kanisa ya Kanyari, tutaenda?
Nijikute mwanangu. Kuna makanisa za kuenda lakini mimi nijikute. Kanisa zina wanapeana kondom juu ya madhabahu ndo niende. We, koma.
Kinga ile. Kinga ile.
Hata kama ni kinga lakini mbele ya madhabahu. Koma mwanangu na ukomae. Hizo ndevu zitakuja kung'oka moja moja.